Twitter every day, always talking, talking, talking.
Yeah.
So yeah, no, mi naipenda Tanzania and I missed it a lot. Like hapa, like we always have a good time and kwa this trip what we wanna do, tunataka tumalize, kuna nyimbo ambazo tunataka tuzimalize, kuna shows ambazo tunafanya.
Yeah.
Alafu yeah, we wanna have fun, najua, you know, we missed that.
Mhm. Okay. Okay, tuzungumze kwanza na show. Nimeona kuna ratiba ndefu kidogo, utatembelea baadhi ya clubs. Club gani ipi ama una show ngapi hapa Tanzania?
Show zipo kidogo, so tumeweka kama tour hivi ambayo inaitwa Kidisemba.
Okay.
Nimesikia kwamba nyie pia mmeanza kusema Kidisemba kwa sababu sisi South Africa tunasema Kidisemba.
Oh yeah. Which means mwezi wa 12 ama December.
Umeona? Kwa hiyo ina maana hatulali, hakuna kulala, hakuna kuchoka, you have to keep going kwa sababu Kidisemba.
Okay. Yeah. December.
Mtu akikuuliza kwa nini unatoka kila siku, unamwambia ni December.
Yeah. Mhm.
So we're going to be partying, tutakwenda Maison, make like a really nice appearance hapo, enjoying nini on Christmas, tutaenda Elements, tutaenda Kidimbwi.
Yeah.
Those are the big shows ambazo tutafanya.
Yeah.
Elements, Kidimbwi, then after that tunaenda The Hub in Arusha.
Yeah.
So yeah, like ni ile ambayo like every day tuna gig, tuna gig.
Mhm.
And that's why tunasema Kidizemba kwa sababu you can't sleep in December. Like you can't sleep, umeona?
Yeah. Yeah. So kwa tafsiri ni kwamba SHO MADJOZI anaufunga mwaka nje ya South Africa, right?
Yes.
Na kwa nini pengine tunafahamu Tanzania nyumbani, lakini what's so special kingine ambacho kimefanya pengine umalizie mwaka huu 2020 huku?
Unajua mimi like toka nikiwa na miaka 16,000 tulikuwa tunaishi hapa, so that's yeah.
Miaka 16, 16. Yeah.
Like so ndio maana najisikia like I became an adult here. Like kabla hapo nilikuwa mtoto, like but here this is where I learned.
Yeah.
Kwanza ni nyie mmenifundisha kuparty first of all.
Mhm.
Tuanze hapo.
True that. True that.
You guys like taught me how to party.
Yeah.
Like kabla ya kuja hapa I was very innocent, nilikuwa shy, nilikuwa mcute. Kaja hapa yani mkaniharibu kabisa.
Okay. Okay.
Kwa sababu nyie mnafanya, yani mnafanya sana. So yeah, nilikuona kwamba like here it's just a good vibe, umeona, like nye I hope kwamba you, kama Watanzania mna appreciate kwamba ni mna nchi yani nzuri imependeza.
Yeah. Yeah.
I just hope kwamba like you also like treat it that way, watu treat each other well and make this place pop, kwa sababu kweli it's one of the best countries in the world.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Umefanya ngoma na Marioo latest hiyo ambayo sasa hivi inafanya vizuri sana, Mama Amina, bonge moja la ngoma. It's a dope song, you know what I'm saying?
Umeona? Yeah.
Nataka uniambie how was the vibe, I mean studio vibe and everything. Now, how do you feel now kuona ngoma inafanya vizuri sana Tanzania pia?
It's crazy.
Yeah.
Kwanza Marioo is my brother.
Mm.
Mnajua kwamba every interview when I come here, I'm always like Marioo. Alikuwepo kwenye album yangu ya kwanza. We did another song pia na RJ.
Yeah.
Alafu sasa tumetoa hii ya Mama Amina, umeona?
Yeah.
So like obviously akija South we were like karibu, akaja kwangu. This is my producer anaitwa T-Boy the Flame.
Yeah.
Tulikuwepo nyumbani, tulikuwa tunasikiliza. So unajua sisi sasa hivi tunasikiliza sana amapiano.
Mm-hmm.
Umeona, ndo muziki ambao unafanya vizuri South. So tulikuwa tunapiga ma beats, beats, beats. Kasema okay, hii anaipenda. Kwanza kuandika, tukampeleka kwa Maphorisa. Hapo tumekutana na dem mwingine anaitwa Buntle Smith, pia ameweka verse.
Yeah.
Wimbo yani ukaenda juu like moja kwa moja, it was crazy.
Yeah. Yeah. Hongereni sana, congratulations for this record, it's really dope kama nilivyokuambia.
Sana.
Nataka uniambie kwa sababu umeshirikiana na Marioo, kuna Darassa pia ulishawahi kufanya naye kazi. Tutaona hawa kwenye show zako ambazo utafanya hapa Tanzania.
Yeah, nitawalika kwa ni rafiki zangu and we're always gonna party. Hata mimi kwa show zao tajaribu kwenda do a surprise appearance ile ni yani nitoke labda tufanye something cause yani ninachokipenda ni kwamba Watanzania wana support wasanii wa hapa, like mnawa support sana.
Yeah. Mm-hmm.
I like it na Darassa, yani tayari imefika 7 million, kwenye YouTube nini nini.
Yeah. It's crazy.
Yeah, it's crazy, like watu wana support sana.
Yeah.
Then pia Mama Amina haijachukua muda mrefu kufika 1 million.
1 million, yes.
Like it's really really cool. So tutaenda kwenye show zao nikiwa free tu na kwenda kama Marioo anaingia stage na mimi namfuata.
Mm-hmm. Okay. Okay, nice. Darassa jana amezindua album yake, ina nyimbo 21.
Yes.
I'm sure kwamba unaumia kuimiss ile album launching yenyewe.
First of all, yeah, sana sana nimea sana sana sana, yani tumefanya everything ambacho tuliweza to come here because Yani it's been a long time ambao walikuwa wanatuambia tuje, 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 yani like, and it was difficult kwa sababu South nini nini walikuwa wamefunga, lakini sasa tumepush push push sana kwamba tufike hapo yani.
Mm-hmm. Yeah. Okay.
So it's very nice, lakini nataka pia kumcongratulate sana Darassa. Darassa is such a good writer. Yani anaandika, I respect him so much as a rapper, as a writer.
Yeah.
I cannot wait. Bado sijaisikiliza yote. Tulikuwa tumeanza kuisikiliza in the airplane, lakini sasa hatujaisikiliza yote album, lakini nampenda yeye pia anajua, and I hope yeye pia atakuwepo kwenye show zetu na sisi kwenye show zake.
Yeah. Okay, nice. La mwisho kwa mashabiki wa Kitanzania, kwa sababu wewe tumeshatuonyesha kwamba una vibe. Nimekuona hata wakati unaingia pale airport, you was dancing na nini. It's really amazing.
So unajua
So wategemee nini kwenye show za SHO MADJOZI ambazo utazifanya hapa Tanzania?
Hata sijajua kwamba nina mashabiki hapa.
You got a lot of fans right here, you know what I mean?
Asanteni, thank you so much kwa mafans zangu hapa.
Yeah.
I see your love kwenye Instagram, yani Facebook, mpo, you show me so much love. Kama wana nominate, mnanipigia kura, like everything. Nashukuru sana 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 sana. Kwenye show zetu crazy crazy.
Yeah.
Tumefanya show yani yenyewe mpya ambayo ni nyimbo ambazo niliona kwamba watu wanazipenda huku.
Yeah.
Kuna features zangu, wakina Marioo, wakina Darassa, nyimbo kama hizo ambazo tutafanya pia hapa. So the show is gonna be crazy. Alafu tutakuwa nawapa watu tu like prizes as well, merchandise zetu, kila kitu.
Yeah.
It's just gonna be a good time. Kidizemba.
December, right? How are you, brother? How do you feel to be in Tanzania? And I just want to know, this is your first time?
No, this is my second time actually. We came here last year and I'm really happy to be here because last time we were here was such a vibe. People are nice.
Yeah.
Everyone is just great vibes, man. Great memories every time.
Yes.
And they always show love to our music. So that's why I'm happy to be here.
You're a producer. Are you looking forward to work with Tanzanian artists? Because I know SHO MADJOZI, she's just coming here so many times, back and forth, back and forth. What about you?
Yeah, I'm coming with her. It's always with her, man. It's always with her.
Okay.
So we're always working together.
Oh, yeah.
And yeah, it's a teamwork. We always got to bring the hits and we're always open to work with many people actually. So
Yes.
Okay.
we're looking forward to see how many people we can work with this time around too.
Alafu kama kuna washabiki ambao like they're watching right now, watuambia kwamba which Tanzanian artist should we work with, kwa sababu
Okay.
Yes.
like kama kuna wasanii wa hapa ambayo you think kwamba tutafanya hits, yeah, 'cause tumeleta yani studio yetu,
That's too dope. And let's work.
Yes.
tutakuwepo every day.
Everything.
Sisi tunafanya kazi, sisi ni kazi na kuparty tu, there's nothing else.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Thank you so much. Welcome, guys, to your country. I can say that. Karibu sana SHO MADJOZI. And asanteni sana, right?
Asanteni, we'll see you Kidizemba.
Big time.